Nyingine ya kihistoria na faraja katika safari yetu ya kukamilisha mradi wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere hatua kwa hatua. Mradi huu unatoa ujumbe duniani kwamba Tanzania inaweza kutekeleza mambo makubwa ya kuweza kubadilisha hata taswira yake na ya ulimwengu, kwani bwawa hili linaonekana kutokea anga za juu kabisa na kuweza kuwa na alama katika ramani mpya ya dunia. Napotaja mabwawa makubwa ya kufua umeme duniani, bwawa hili nalo linaingia kwenye orodha hiyo. Mradi huu utatuletea umeme wa uhakika kwa ajili ya maendeleo endelevu na kwa ajili ya kutimiza ile ndoto ya kuwa na mradi wa aina hii iliyokuwepo tangu tulipopata uhuru. Hivyo basi, hatuna budi kuwashukuru wote waliozaa fikra hii na kushiriki katika utekelezaji wake kwa nyakati na namna mbalimbali kama ilivyoelezwa na mtendaji mkuu wa TANESCO ndugu Maharage, kuanzia wazo wakati wa Mwalimu Nyerere hadi utekelezaji. Binafsi, kabla sijaja hapa, nilipata fursa ya kutembezwa maeneo mbalimbali ya bwawa hili na nimeona kazi kubwa na nzito iliyofanywa na wakandarasi, consultant, lakini na ndugu zetu wa Kitanzania, mainjinia na wengine wote walioko kwenye mradi huu. Ni kazi kubwa yenye ubora na viwango vinavyotakiwa. Lakini hatuwezi kuzungumzia mafanikio haya bila ya kuwakumbuka wengine. Kama ilivyosemwa hapa, utekelezaji wa mradi huu ulianza na fikira mara tu baada ya uhuru, kipindi cha Mwalimu Nyerere. Lakini wengine wote walifanya kazi ya kutekeleza, lakini kwa wakati mbalimbali na hali za uchumi mbalimbali, na haikuwezekana kwa wakati na hali za wakati huo. Ilipofika awamu ya tano, na kwa kusukumwa na wito wa kimataifa wa kutakiwa kutengeneza umeme jadidifu, umeme unaotokana na maji, upepo, jua na mambo mengine, basi nchi yetu chini ya uongozi wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli katika awamu ya tano, Tanzania oye! Katika awamu ya tano tukasema liwalo na liwe, lakini azma hii ya Mwalimu lazima tuitekeleze. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia mafanikio haya bila kutaja, pamoja na jitihada za katikati, lakini fikra za Mwalimu na aliyeanzisha utekelezaji wa mradi huu. Nakumbuka mikiki iliyokuwepo wakati ule. Nakumbuka sabotage zilizofanywa wakati ule. Lakini kwa umahiri na ukakamavu marehemu akasema tunaendelea na tunafanya. Kwa hiyo mafanikio yaliyopo leo yana chanzo. Waswahili wanasema hakuna mapana yasiyo na ncha. Kwa hiyo ncha ya mradi huu ni Mwalimu Nyerere, lakini na utekelezaji ulianza hapo. Kwa hiyo niwaombe muungane nami tuwaombee Mwalimu Nyerere na marehemu Magufuli mapumziko ya amani. Amin. Ndugu zangu, niendelee kuwapongeza.